Ya dimba ili kuweza kusalimiana na kuamua nani ataanzia goli lipi na nani atakayeanza kukanyaga kabumbu kwa mara ya kwanza. Kumbuka hizi ni show ambazo si show lele mama, ni show za kibabe. Kikosi cha Abdullah Mohamed Bares kina mabadiliko kidogo. Nurdin Mohamed Selemani anaingia katika kikosi akichukua nafasi ya Chizungu, wakati Mgandila Shaban Hassan naye akiwepo, lakini mbele bado Kevin Sabato Kongwe na Adam Omar Adam ndio atakaokuwa wanategemewa kuweza kufanya jambo kwa siku ya leo. Kikosi cha Suva Van Broken Simba, Aishi Manula bado yupo langoni, lakini Chris Mushimba Kope Mugalu the Animal yeye leo anaanza mbele mbele, lakini katikati bado alikuwepo kina Clatous Chota Chama na Luis Miquissone, hali kadhalika pia Lal Bwaria Magician yupo. Bench la Simba unaweza ukamwona Veron zamani akitambulika hivyo, Mohamed Bares coach wa upande wa JKT Tanzania hadi kufika leo. Habari na karibu sana katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Shomari Salum Kapombe, Rally Bwalya Magician left footer anaikata ndani kule, Medie Kagere bull striker anaziba jicho. Adamu Adamu analalamika, anauliza vipi mmemwachia bull striker Medie Kagere? Dakika 3 zimewatosha Simba, wanaandika goli la kwanza. Angalia mashabiki wao wamejibu goli la Medie Kagere, ilitupwa moja na Magician left footer Rally Bwalya akaipalaza tu, kichwa kababu, kichwa sambusa, kichwa kitamu kweli kweli, kinakwenda wavuni. Patrick Evans Muntari hana Gerard Mkude nungu nungu anaikata ndani kabisa, huku pila biriani inaanza kuonekana. Jose Miquissone anaingiza ndani kwa Chris Mugalu. Chris Mushimba Mugalu Kope anatupia kwa mara ya tatu ligi kuu Tanzania bara. Imewachukua dakika 6 Simba kuandika magoli mawili. Mashabiki kutoka Dar es Salaam nawaona magoli yote yakifungwa kwa aina ya kupigwa vichwa. Ananodi kwa umakini na umahiri wa tofauti kabisa. Angalia namna ilivyotupwa na nungu nungu, ukamkuta Konde Boy akamwambia njoo, akaja ikawekwa ndani. Chris Mushimba Mugalu anaweka ndani, kipa anasema acha, acha niokote wavuni, yawezekana maisha yangu ni bora zaidi. Anaanza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu na anaonyesha thamani aliyonayo. Acha tuone itakuwaje. Naingizwa ndani kule, weka ndani, cheza na gonga Besela, bado haujaondoka. Kona Balala mapema mapema, inatupwa tena ndani ya Pius, wekwa ndani, kamata uzuri kweli kweli, moja kwa moja kwake Aishi Salum Manula. Seni Zimbo Junior, Mohamed Abdullah Bares ameshika mdomo, aelewi nini. Lemani anawekewa tena ye mwenyewe. Kevin Sabato piga mwenyewe, Adamu Omari, Adamu Goki ana mega moja ndani kule, Aishi Salum Manula, Manula anaweka kwenye ng'anywa kule. Dr. Clatous Chota Chama Mugalu anakamata mlinda mlango na tayari wanaambia ulishajenga kibanda. Medie Kagere bull strike anaingia mwenyewe ndani ya 18, analazimisha kule Mugalu. Oh! Bull striker Medie Kagere Aliweka Muntari akaicheza, ukamjia eneo zuri kabisa, inapigwa kasheti pale, kamata Muntari. Mohamed Hussein Zimbwe alijaribu ule msuli wake, lakini mara hii tula inajibiwa kama ilivyokuja. Mugalu bado watu wakifuata burudani ya mziki na burudani ya kabumbu unaipata hata ukiwa juu kabisa. Hiyo dhidi ya Mtibwa Sugar. Oh, maridadi kweli kweli. Larry Bwalya yule anapiga watu darizi hapa, inamegwa pembeni kule. Mushimba nje alikutana na mpira ndani ya 18, mkwaju wake wa mguu wa kushoto ukuwa sawasawa. Maridadi kweli kweli. Jose Luis Miquissone anafanywa madhambi. Jonas Gerald Mkude nungu nungu, kadi ya kwanza ya njano. Richard Daniel Maranya, angalia namna ambavyo mtu alikuwa anaambiwa don't touch me. Anziwa ile na Konde Boy wanagongeana wenyewe. Larry Bwalya piga danadana nzuri kweli kweli. Sodakta bado anaitupa ndani sasa. Chama anaimega Kagere. Medie Kagere Bull Striker anakwenda na kunengua yule ambaye alikuwa amechukua bakora ya Medie Kagere Bull Striker, sasa ameirejesha, anaweka goli la tatu kwa Simba, goli la nne kwa upande wake. Angalia Larry Bwalya alivyoiweka. Dr. Clatous Chota Chama akachukulia na kuweka pasi kisheti, ikashindiliwa msumari wa moto. Kipa angefanya nini? Bull Striker, kifaru cha Kinyarwanda, anamegewa tena kule Mushimba Chris Mugalu, lakini hesabu zinakata. Haya, Kagere anacheza mlinda mlango. Oh! Ilikuwa ni dodo chini ya mnazi. Angalia sadaka ambayo walikuwa wameitoa. Nurdin Mohamed Selemani alitoa sadaka kama Ijumaa ama leo kama Jumapili pale kanisani, lakini hesabu za Bull Striker ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam hao, pasi za visigino, mambo burudani, mambo kashata. Angalia Luis Jose Miquissone, ah, maridadi kweli kweli Bwalya. Kevin Sabato Kongo naye akajibu kisigino kile mbele ya nusu mtu nusu chuma. Joash Abongo Onyango atafanya nini? Anaichop, lakini inaondolewa na Bull Striker Medie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda. Tuschota Chama. Nam, dakika 45 za pira Birian Ngamia, show ya kibabe kutoka uwanja wa Jamhuri ikiongozwa na Bull Striker, kifaru cha Kinyarwanda na Chris Mushimba Kope Mugalu wakikaa maghorofani na wenyewe wanakula burudani. Assalamu alaikum, karibu katika show ya kibabe. Dakika 45 za lala salama ama lala kwa buriani. Anacheza Joash Onyango, haya imemwangukia Sabato, anapoteza nafasi ya dhahabu. Yalifanywa makosa, angalia, alifanya makosa Joash Abongo Onyango Ocheng. Haya, kizaazaa langoni kwa JKT Tanzania. Mugalu chap nababatizwa, bado anakimbia kule. Luis Jose Miquissone Anampindua golikipa. Haya, Miquissone anawekwa chini, kadi itatoka pale. Angalia namna alivyoenda, akamwadaa akampindua kama chapati kwenye kikango, naye akasema hapana, akapiga ngwara. Atafanya nini? Anaikata ndani, anakamata kule Patrick Evans Muntari. Haya, Kagere babatiza, bado hajaondoka. Luis Jose Miquissone, Makonde Jose Luis Miquissone anachoma mkuki wa sumu. Huu ni mkuki, mkuki wenye thamani kubwa. Angalia namna alivyochoma mkuki. Ilipigwa rebound ikamkuta katika eneo zuri. Hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Adamu Omari Adamu amechoka, anapewa kadi ya njano. Mfungaji wa goli Luis Jose Miquissone. Mohamed Abdullah Perez hajui afanye. Angalia hiyo, ilipigwa rebound ikarudi, akaachia bomb likasambaratisha kila kitu. Angefanya nini Patrick Muntari Evans? Naye ana familia. Kama angeenda labda tungekuwa tunaongea hadithi nyingine. Anawepigwa mtu kikoi, lakini anakataa. Bull striker Medie Kagere naye yupo chini. Wachezaji wawili wa Simba wapo chini. Angalia hiyo, alikuja mtu akala ile dari zile, marhaba, akasema hapana. Mzamiru Yasin Selemba anaingia kuchukua nafasi ya Bull striker Medie Kagere, anakwenda nje. Haya, bado nyuma ya mpira yupo mwandamizi Mwinyi Kazi Moto Mwitula. Wameanza haraka haraka, pipa mafuta mafuta, Ea Manula. Naam, mwangalie namna ambavyo anatembea, mitembeo yake ni ya maana kweli kweli. Shomari anaweka ndani kule, wanapoteza nafasi ile. Kope Mugalu, Muzamiru Yasini aliweka moja ndani ile. Oh, Dr. Clatous Chota Chama anagonga visigino vyake vile. Haya, wanagongeana tu yeye na nungu nungu. Jonas Gerard Mkude, Rally Bwalya Magician left footer. Lunyas wanatapika. Luis Jose Miquissone. Nani alikwambia Simba wanapiga biriani uwanja wa Benjamin Mkapa peke yake? Wanaonyesha biriani ngamia, pila biriani ngamia, uwanja wa Jamhuri. Angalia zinavyogongwa hizo. Muzamiru Yasin Selemba, Jonas Gerard Mkude, Nungu Nungu Master, JM20, Serge Pascal Wawa Sultan anaikata kile kibao kinakataliwa. Adamu Adam Peaceman anapoteza ile mali. Angalia Simba hao baba, hao ndio Lunyas. Sikiliza vibe hilo. Dr. Clatous Chota Chama anamega pande, anaomba tena mwenyewe. Kapombe Mugalu anagusa na kufanya anachokitaka. Mzamiru Yasin Selemba, Ochang, unaweza ukaona umiliki wa kabumbu Simba asilimia 68 dhidi ya 32 ya JKT Tanzania. Hilo ndilo pila ambalo limesheheni takataka zote, kachumbari, biriani ya ngamia. Inavutia hata kwa kuiangalia kwa macho.
Football ambayo hata ukikaa nyumbani haujutii kulipia kingamuzi chako. Pasi za mgongo, angalia hiyo, mzee wa Locomotive Fent akaenda mtu akagonga. Hii ndo nusu mtu nusu chuma huyo. Visigino vipo, kashata hizo na visheti, sukari tupu hapa baba. Mkudewe kila siku kijana Michael Aidan Pius anamwaga ndani kule, nafasi sasa kwa JKT lakini anapoteza. Nurdin Mohamed Selemani, mwamuzi anasema mwanze JKT Tanzania. Kevin Kongwe Sabato, kadi ya njano kwake Serge Pascal Wawa. Kwa upande wa Simba Michael Aidan Pius, cheza mlinda mlango Ea Manula, Aishi Salum Manula, bado haijaondoka kizaazaa, inatambarizwa pembeni, lakini tayari Adam Omari Adam Peaceman anaambiwa amejenga kibanda, analalama, anasema offside gani? Na mzee wa kuchetua, mzee wa pasi za mgongo, mzee wa kuwakera anaingia kuchukua nafasi ya mzee wa Locomotive Fent Dr. Clatous Chota Chama. Mabadiliko mengine, Jose Luis Miquissone anakwenda nje, Hassan Saleh Dilunga anaingia. Hassan Saleh Dilunga, Onyang Acheng inakatwa moja huku pembeni, na mzee wa kuwakela Bernard Morrison aliweka pande, lakini Chris Mwinyi Kazimoto Mwitula mecha anapoteza. Daniel Ruben Lianga, Lianga goal kick. Angalia msumari huo, alitandika moja kombora. Nurdin Mohamed Selemani inawekwa ndefu kwake Kevin Kongwe Sabato, mwamuzi anasema madhambi yametendeka. Joash Abongo Onyango Acheng alikwenda akamtoa kwenye njia Kevin Sabato Kongwe, inawekwa ndani na ondolewa ule katika ukuta ule. Hesabu hazijawa nzuri bado. Wale jamaa ambao wanajulikana kama Big, kila mtu amebeba jogoo. Kumbuka Dodoma ni moja ya maeneo ambayo yana kuku wengi sana. Anawekewa mzee wa kuchetua Bernard Morrison BM3. Mwamuzi anasema hii umefanyiwa madhambi. Anataka kupambana sasa, amekerwa, ameudhiwa. Wakili msomi BM3, mzee wa kuchetua Bernard Morrison anawaita wote wawili. Angalia hiyo, Lalibwari akaweka kisigino maridhawa, mzee wa kuchetua akaingia ndani akakanyagwa. Wakati anaenda akakanyagwa mkononi, naam, ndiko ambako alikasirika. Daniel Charles Mecha aliukanyaga mkono wa wakili msomi Bernard Morrison, mzee wa kuchetua alishaingia. Angalia ule mguu wake ulienda ukakanyaga kwenye mkono, akapanda hasira kama morani vile, akaugumia kwa maumivu. Maridadi kweli kweli, marhaba swadakta Simba. Bernard Morrison mzee wa kuchetua alikuwa ameanza ile michetuo yake chetu. Kila sehemu katika uwanja kuna Kigoma. Kadi ya njano Kevin Nashon Naftari. Kababu tunazo. Mzamiru Yasin ndani ya 18 anaweka kwa kupoteza nafasi ya Hassan Saleh Dilunga. Katisini Birian Ngamia. Nam, dakika 90 za show ya kibabe.
JKT Tanzania 0, Simba mnyama mkali Lunyas goli 4. Naitwa Nurdin Selemani kutoka hapa Dodoma. Kwa heri na karibu wakati mwingine tena.